Koweli Chotamganga, natoka wilaya ya Mbarali. Hatimaye nilikuwa mtumishi zahanati ya Uturo kama clinical officer. Nilipelekwa pale mwaka 1993, lakini baada ya kustafu kwetu mimi ni hapo Mahango ya Ruiwa katika kitongoji cha Dodoma. Kilichonileta hapa ni kuonana, mimi nasema walezi wazazi wangu ambao hata wakati natumika nikiwa serikalini, mkuu wa mkoa alikuwa na jitihada sana katika idara zake zote hususa ya afya kuituma mpaka zahanati ya Uturo kuangalia kitu gani kinaendelea, na kweli mkakati wa Uturo kuzuia vifo vya mama wajawazito, wazazi na watoto wachanga, hatimaye kutumia makomando ambao walichaguana wenyewe. Na hili jina la makomando ni mimi niliyewapa baada ya kwamba wamefanya vitu ambavyo sisi kama watumishi wa afya tusingeweza. Kwa sababu nimefika pale nimekuta kuna wanamatanga ndani ya wiki mbili walitoka kuzika mama mjamzito, lakini nilivyoenda chini sana ndio nikapata na data nyingine kwamba kumbe yule mama alikuwa ni watatu pamoja na watoto wamezika watano. Nikasema niende kabisa chini. Baada ya kazi mimi huwa nakwenda kwenye jamii, nilikuwa naenda kwenye jamii nikakuta kule kuna siri kubwa, watoto wachanga wanazikwa bila taarifa yoyote hata kwa zahanati wala serikali. Lakini baada ya hapo ndio nikawaambia wenzangu tukazane kutoa elimu ya afya ili watu hao wajue umuhimu wa kuzalia hospitali au zahanati, sio kule kwenye vitongoji kwa wazazi wale wazalisha wa zamani. Kwa kweli hatimaye mkutano mkuu ulifanyika na ajenda mimi nizidi kuzipeleka tu kwenye serikali ya kijiji. Baada ya kufanyika ikaonekana sasa sheria zifuate mkondo wake. Yeyote atakayezalia kule mtaani, tulianza na shilingi 5,000, atatozwa shilingi 5,000. Kwa hiyo mama mjamzito lazima awahi huku na watoto walete. Lakini pamoja na hayo hatukufika mbali, nikasema haitoshi, inatakiwa ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi maana yake ni kila kitongoji tuliwaambia wakachaguane watu watatu watatu, akina mama tu ambaye anajua kusoma kuandika, tena mtunza siri. Basi wakachaguana. Walipochaguana na madaftari mawili tukawaambia wawe nayo, moja la mama wajawazito, lingine watoto chini ya miaka 5. Walivyopewa na madaftari yale wale makomando 33 wakaleta pale kwenye zahanati, tukaweka michoro yetu, wakaenda nayo. Kwa hiyo kule wanachokifanya ni kwamba mama mjamzito anaripoti kwao, anapewa meseji, anakuja pale zahanati na mme wake. Akishapewa kadi anarudisha kwa komando kwenye kitongoji kule, wanaichati. Kwa hiyo mama yeyote anayopiga chenga wanamfuatilia, na hatimaye zahanati ikiandika azalia hospitali au basi wao wanamfuata kwa karibu, ndugu yetu, vipi, mbona umri umeshafika sasa wa kwenda kwa mimba yako kwenda kujifungua, mbona huko hapa mtaani? Kwa yule mama wanamlinda na hatimaye wanamruhusu aende huko. Kwa hiyo hakuna vifo toka mimi 2017 naondoka, kifo cha mama mjamzito kwa kweli Mwenyezi Mungu akaweka tiki kwamba hakuna. Wale akina sio riziki kuzikwa zikwa hamna. Wale akina mama waliokuwa wanazalisha na kuzika watu wajukuu zao wale ndio wanaopiga ngoma leo, hamasisha inaitwa msea, ndio wanawahamasisha wakamwana, nendeni zahanati, nendeni zahanati, wao hawazalishi tena. Kwa kifupi, hali halisi ni hiyo, na matunda yako mengi sana. Na sisi pa tuna falsafa moja tunasema tumepanda mti wa upendo, yani mshikamano wa jamii na sisi watumishi wa zahanati.
Kwa wito wako sasa kwa watumishi wenzako.
Wito wangu ni kwamba sisi kama watumishi wa zahanati, wenzangu ni wao waacha wanaendelea na kazi. Hawa makomando popote watakapokuwa wamechaguliwa, ile ni nyenzo ya kufanyia kazi. Akionekana tu komando huyu hapo anaonekana, aje waende wampokee, wamsikilize, labda ameleta taarifa ambayo kwa kweli ni nyeti. Basi nawaambia watumishi wenzangu. Na alafu ile ya kujiona sisi kama watumishi wa afya, unaona wanakijiji pale kwamba wale mbona hawajaenda chuoni, mimi nilienda chuoni ndio bora zaidi. Hiyo kwa kweli tutapoteza mambo mengi. Sisi mpaka tumefanikisha haya mambo, siri imetoka kule na kazi wanaifanya wao, sisi mbona ilitushinda? Hilo ndio wito wangu mimi. Alafu hata kwa taifa, sio siri baba mkuu wa mkoa, nimemwambia hata Mheshimiwa Rais kwamba kwenye zahanati nimezunguka mimi mikoani, nimeona kuna jiografia ya nchi hii haijawa level, kuna milima na mabonde na mito. Sasa nimemwambia zijengwe nyumba ile inaitwa mama ngojea kwenye zahanati popote katika nchi yetu, ili mama mjamzito aende akajingojelezee pale, wakati uchungu nampata yeye aende akaonana watumishi pale zahanati au hospitali, basi anajifungua anarudi na mtoto, kuliko kukaa kule nyuma ya mlima kule, atapanda saa ngapi na mama mpata uchungu jamani.
Atazalia njiani. Haya, kuna mambo mengine yanajitokeza hata hospitalini au zahanati. Mama anaweza kufika pale tayari yuko kitandani kabisa, kifafa cha mimba kinampata pale pale. Mama sasa tunaanza kuhangaika naye kuzuia kifafa cha mimba na hatimaye mpaka kusalimisha maisha ya mama na mtoto. Je, sasa kule bondeni kule nani atasalimisha? Amejifungua, haya, anaanza kumwagika pale mama, damu anaishiwa pale pale njiani, anakufa. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo nimemwambia hata rais na hata baba, nakwambia tutasalimisha jamii. Na humo nimo pita mikoani, mkuu wa mkoa nimewauliza wananchi, je, jamani, watoto mnaozaa, mama amezaa kule kwenye kitongoji au kwenye kijiji, mtoto mfu, je, mnapeleka kwenye mazishi kwenye makaburi ya watu wengi? Wanasema hapana. Ehe, mnafanyaje? Tunazika ndani. Kwa hiyo kuna watu wanazikwa kwa siri, hatujui kinachowapeleka. Lakini mimi kati tulivyoungana na wale wa makomando, kwa kweli tumefanikisha na tunipita kwenye madaraja manne. Je, kilichokuwa kinawaua wale ni malaria? Je, ni kaswende? Je, ni papasi? Kwa sababu kama Mbarali sisi kule ni joto. Je, ni papasi? Na papasi inaweza kaua watoto siku zote. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi wito wangu ni huwa kwamba tusiwadharau wananchi. Kwanza siku hizi tuna wasomi wengi mpaka vidato vya sita wako tunao kule vijijini. Hao ndio watakuwa vitendea kazi mzuri.